Mkoa wa Pwani Mombasa, ambapo Moses Baya ameniandalia taarifa hii ya Tae Kwo Ndo. Anasema kwamba kwa mara ya kwanza kule Likoni kituo cha Hope Center kimeanzisha sehemu ya kufunza watoto wenye changamoto za maumbile kushiriki katika mchezo wa taekwondo, wasiachwe nyuma. Na tutazame kinachotokea katika eneo lile la Likoni kama anavyotuandalia taarifa hii Moses Baya kutoka Mombasa ya taekwondo, wachezaji chipukizi wenye changamoto.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shouting pa. Good, good, good. Very nice. Let's go pa. Okay. So just pick me. Pa, pa. See? Pa, pa, pa. Pa. Okay. Now come. Okay, try. Come here. Okay, try, go. Kick. Yeah, good trip.
Watoto wenyewe wanakuwa na nidhamu na wanajua ya kwamba si mchezo wa kupigana, ni mchezo wa kuwawezesha wenyewe kujikinga na kuweza kuwa na stamina kwa miili yao, kwa sababu wanaanzia mazoezi, alafu sasa wanafundishwa stadi tofauti tofauti za huu mchezo wa taekwondo. Kwa hivyo kwa kila mzazi ningemuhimiza, hata mwalimu ambaye anafundisha watoto wenye mahitaji maalum, ni vizuri waanzishe michezo hii kwa shule zao, na kila mzazi akubali mchezo huu kwa sababu ni kinga kwanza kama kwa wasichana wetu. Unapata siku hizi kuna changamoto nyingi sana. Inafika mahali msichana akibalee unapata amepata mimba kwa sababu alibakwa na hakuweza kujikinga. Lakini akifikia kiwango cha kujikinga, cha kucheza mchezo kama huu na fundishwa kujikinga, itakuwa amejinasua kwa mikono ya yule ambaye anataka kumfanyia uhalifu. Like taekwondo because I understand. Other things I did not understand, it was slow. But other children, when I teach, they forget. Before, when I was being taught, I was shown, she understood more because I read and I show children slowly days teacher. Before, the teacher showed her how to do taekwondo.
Sababu misingi mikuu ya taekwondo ni kuempower kiumbe binadamu ambacho kiko na uhai. So mtu yote hata kama ni mlemavu lakini ako na uhai anastahili afanyishwe mazoezi. So hii program tumekuja nayo ni kwamba tuweze kuangazia, na tukiangalia watoto walemavu wako na nafasi kuu ya kucompete hata international championship, kwa sababu tuko na World Paralympics, tuko na International Paralympics na pia tuko na National Paralympics. Tukiangalia kama hapa Kenya tuko na kijana mmoja kutoka Kilifi ambaye ana compete katika Paralympics, na ni kijana tu, hakuna mahali institution ambayo pengine anatoka, ni kijana tu alijitokezea akajikuta na talent na akaamua kugrow, na sasa ndio kijana peke yake ambaye anategemewa nchi yote.
Naam, safi sana kipindi hewani.